Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, nikukaribisha katika kiwanja cha Magirisi Arena ambapo mashindano ya YAMLE YAMLE Cup mwaka 2020 yanaendelea, ambapo leo kulikuwa kuna mchezo katika dimba hili uliohusisha timu kutoka Mtende dhidi ya Magari ya Mchanga, ambapo mchezo huo umemalizika kwa Magari ya Mchanga kuweza kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Pembeni yangu ni mmoja kati ya wachezaji kwa siku ya leo. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Mchezo kiujumla ulikuwaje kwa siku ya leo?
Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kucheza salama, kumaliza salama, lakini mchezo ulikuwa kwa mzuri wa fair play. Timu zote zimecheza katika nidhamu ya hali ya juu ambayo hata refa ataweza kumfanyisha kwamba atoe katika maamuzi yaliyokuwa sio. Mchezo ulikuwa kwa fair.
Tumeona mbali ya ushindi wenu, lakini hatukuona wale wachezaji ambao maarufu mashuhuri ambao tuliwazoea kuwepo katika Magari ya Mchanga tofauti na michezo iliyopita. Labda hili lilisababishwa na nini kwa siku ya leo?
Kwanza sasa hivi maligi yako mengi hapa Zanzibar, nondo ziko nyingi, lakini pia wachezaji ambao wamecheza leo ni wachezaji wa Magari wa Mchanga na wamecheza vizuri na tumeshinda.
Vipi, watakuwepo ambao hawapo leo katika mchezo ujao?
Ndio kabisa, lazima watakuwepo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Muhimu hai tu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam. Naam, huyo alikuwa ni mchezaji kwa upande wa Magari ya Mchanga kwa siku ya leo ambao ndivyo hivyo wameondoka na ushindi wa bao 1-0. Pembeni yangu ni nahodha kwa upande wa timu kutoka pale Mtende, wilaya ya Kusini Unguja. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Mchezo kiujumla umemalizika. Kwanza nikupe pole kwa kufungwa, lakini pia kwa kuto kusonga katika hatua inayofuata.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mchezo salama, tumemaliza salama. Ndio kwanza mwaka huu tunaingia kwenye ligi hii na tumeziona changamoto. Changamoto zipo nyingi kwenye ligi hii na tukijaliwa hatujakata tamaa, mwakani tutakuja tena.
Labda kipi ambacho mmejifunza kwa mara hii ambacho mwakani mnataka kufanya marekebisho ili kuja vizuri na hatimaye kupata mafanikio?
Kiukweli sisi tunacheza kwenye uwanja wa manyasi sana kule kwetu shamba manyasi mengi. Huku tumekutana na changamoto ya uwanja kwanza, imetusumbua sana. Tukijaliwa tutafanyia kazi, fukwe zipo nyingi kule, tutafanya mazoezi kwenye mafukwe kwa kujiandaa na mwakani tukijaliwa inshallah.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Na huyo alikuwa ni captain ama nahodha kwa upande wa Mtende, ambapo ndio hivyo wameweza kukubali kichapo cha bao 1-0, lakini mbali ya kichapo hivyo ndio hivyo wamefungishwa virago kwa kusubiri msimu ujao, kwani msimu huu ndio hivyo umemalizika hivyo na kufanya katika kundi lao kuweza kufuzu kwa klabu ya Magari ya Mchanga pamoja na TRA, ambapo leo walikuwa pia dimbani katika uwanja wa Uzini, uwanja wa Ziwani, samahani, uwanja wa Ziwani, ambapo ndio hivyo wameweza kushinda mabao 4-1 na hivyo kusonga mbele katika kundi hili TRA pamoja na Magari ya Mchanga. Basi nikwambie sina la ziada katika dimba hili la Magirisi Arena, mwendelezo wa mashindano ya YAMLE YAMLE Cup mwaka 2020. Uwanja umefurika kweli kweli kwa siku ya leo. Mimi ni Saka Mohamed Manti, lakini nyuma ya kamera ni Mundhir Al-Khudhairi. Nikukumbushe kwamba crew ya Nyanga Sport TV inaandaa zawadi lukuki kwa mchezaji bora, mlinda mlango bora, lakini mchezaji bora kijana katika msimu huu uliomalizika wa ligi kuu ya Zanzibar. Asante kwa kuwa nasi.